Hapa nenda kanisani baba.
Basi mzee, basi ngoja basi bwana, naendelea kuteka maji bwana.
Ukateke maji haraka, leta maji.
Subiri basi mzee wangu eh.
Fanya haraka maana Jefu kaunga, fanya haraka bana.
Basi mzee nafanya haraka eh.
Unajua mimi nataka kuondoka leo, ni siku ya Jumapili na kwenda kujeja. Fanya haraka bana Jefu kaunga.
Wewe unajua nini leo?
Fanya haraka bana Jefu kaunga wewe bana.
Wewe mzee wangu nikwambie. Wewe unajua nini?
Mama kamwanga humu. Kamwanga mmoja basi. Eh? Sabuni eh?
Wewe mzee unajua nini wewe?
Unajua leo Jumapili baba eh? Enda kwenda kujiingia na wanawake piu kule. Eh?
Wewe unajua kabisa leo siku ya Jumapili nikwambia wanawake wanakuja kwa wingi wewe bwana wewe.
Wewe unajua nini?
Eh?
Kuna klabu inafunguliwa kule. Tunakwenda yaani kusherehekea siku kuu ya kufungua klabu. Leo nitakunywa bia kama 10 baba.
Wewe bwana, wewe unajua pale mimi unajua pale mimi nitaplay. Kama muziki kale. Wewe unaona kale. Unaona kale wewe.
Unajua mimi na play comedy.
Comedy.
Alafu nifike pale, naanza kununa. Hivi tu. Watu wanaanza kunitizama. Ah.
Mimi sio mwana comedy bwana.
Tukafanya fanya haraka.
Basi.
Unajua mimi nataka kuondoka, yani mimi tukishamaliza hivi naoga alafu na vaa ile suti yangu.
Unajua kwa kabisa hujapiga deki. Wewe ulikwambia kabisa wewe leo ndio tufanye nini, utapiga kula deki pia kufanya kula usafi kule kwa chooni wewe.
Sasa mama, mshahara kidogo.
Wewe utabaki huko.
Unajua mshahara kidogo pia makazi mingi. Ah. Kwa ujinga bana.
Wewe usijali wewe.
Fanya haraka.
Ana shauri yako mzee nikwambie.
Na ukivipisha, mimi nikishamaliza wewe unavipisha.
Ndo pale mzee.
Baba, mimi kule kwenye vilabu naimbaga kufa ni lazima kwa mimi Mkristo, kurudi kwa Baba juu mbinguni.
Wewe unajua. Kidenzi. Easy. Easy hapa. Unajua nini mzee?
Kufa. Huu wimbo nikishaimba mbele kwenye party. Pale mbele watu wanaweza kucheza eh? Kufa ni lazima kwa mimi.
Hodi.
Karibu. Eh, baby. Woo! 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 Baby, shemeji. Karibu sana baby. Tupo, yani tupo nyumbani eh? Eh?
Giza. Ndio maana
Eh, tuko pamoja. Sasa mimi ningehitaji tuketi kwanza chini eh? Alafu kuna kawimbo nataka, unajua mimi ni mwanamuziki nikuimbia. Na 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 na, unanijua? Eh?
nimekuelewa, lakini sio unaongea mengi sana mpaka ujisahau.
Unajua mi I love you. Say I love you too.
Najua, najua kuwa unanipenda.
Njoo basi tukaketi pale. Unajua yule kaunga mbea.
Tena kukaa.
Kareketa. Hata bosi kifika, ah, yule Filipo alikuwa pale mwanamke. Njoo tukaketi pale, eh?
Ina maana bosi wako hayuko saizi.
Ah, bosi ameshaelekea mjini. Wewe usiwe na hofu eh. Sasa hivi mimi ndo bosi hapa, lakini mimi ni bosi mdogo. Eh. Unajua mimi nakupenda sana tena sana eh? Eh, yaani ninavyokuona tu pale jinsi ulivyo pale. Eh, yaani moyo wangu tu ni mle ndani.
Unajua nini? Acha mimi nakupenda sana tena sana.
Wewe, mimi kama kuna mwanamke anayempenda kwa 100% ni wewe pale Zubeda mpenzi wangu. Ah! Yaani mimi nikishakuona moyo wangu unatulia. Najisikia vizuri.
Asante, asante sana tena sana, nakupenda sana.
Sasa mimi ninavyofikiria siku ile tulivyokuwa pale kwenye klabu, yaani ulivyokuwa ukikata viuno pale. Ah! Tokea siku ile mama, nimeshakupenda. Moyo wangu umejaa upendo wako pale.
Okay.
Eh.
Lakini mume wangu,
Eh?
kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Kuna kitu?
Kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Sasa kama ni hitaji tuingie chumbani. Bosi hayupo, tutafanya mambo yote poa. Akikuja ni majioni tu.
Subiri.
Tuelekee chumbani basi.
Kama ni chumbani tutaingia, lakini nataka nikwambie kuwa na zawadi yako.
Eh. Zawadi. Oh, surprise for me. Eh. Basi nipe, nahitaji.
Kuna zawadi. Ah, sikiliza, sio kuwa ni zawadi ya kukupa, lakini na zawadi tena nzuri sana.
Nifumbe macho kwanza. Pengine nifumbe macho. Nahitaji hapa.
Nitakwambia kuwa mimi na mimba yako.
Unajua wewe unavyoongea mimi kuna muda na ambao una maneno nifunga funga tu maneno. Ah. Ongea vizuri nikusikie mama. Sina zawadi, nipe zawadi, eh? Zawadi ndo nahitaji.
Mimi si nimekuambia kuwa na mimba yako.
Eh, una mimba?
Mimi na mimba yako.
Unawacha utani bana. Unajua wewe nakujua una mambo mambo tu una swali swali. Haya mambo tuache. Nipe zawadi basi.
Mume wangu, sio kuwa ni utani, niko serious. Mimi na mimba yako.
Ina maana uko serious una mimba yangu mimi? Mzee Filipo mimi hapa, mimi mimba yangu mimi. Siku gani? Wapi? Mimi hapa. Pengine unijui mama, eh? Haya mambo ya utani utani mimi sitaki kuja. Mimi na mimba yako, mimba yangu. Mimi katoka wapi? Pengine ukaiuze dukani kule.
Nimekwambia kuwa mimi sikutanii. Mimi niko serious kweli. Mimi na mimba yako.
Kama kitu hiki ndio ambacho kimekuleta humu ndani, nitakuomba uondoke kabla mimi sijagombana na wewe, unanijua? Pengine unijui unataka kwa TV. Sasa unataka kuona hapa face, original face ya Mzee Filipo hapa.
Unaongea nini wewe?
Ujauzito mimi?
Ina maana umesahau? Ina maana umesahau ulivyokuwa na mimi kitandani?
Mambo ya kitandani mimi siyakumbuki, mimi sijui, sikumbuki kitu hapa, sijui chochote. Kama una ujauzito ukapelekea mwenyewe, sio kwangu hapa.
Nisikize, kama hukumbuki lakini nakuhakikishia kuwa huu ni ujauzito wako na utaulea utake usitake.
Kwanza mimi sijui naongea na nani hapa. Eh? Yaani mtu sura tu imekaa kama ya ghost. Yeah.
Natosha! Kwani unaongea nini wewe? Ina maana wewe ni mtu wa kunitukana hivi kila lakini?
Unajisi unajua kupaza sauti, kupandisha volume. Subiri nikwambie mimi.
Okay basi.
Kama kuna mwanamke ambaye nampenda, eh? Wanawake wapo mjini kama Sara, Briana, sijui wanawake kama Vero, wanawake kama wale. Sio mwanamke anaye kisura, kuna usa zombie au shetani fulani. Mimi kama kuna wanawake nawapenda wapo. Sio mtu kama wewe. Kwanza mimi nakutania, sikupendi. Haki ya Mungu sikupendi wewe. Ukudanganya tu. Nakuja ujauzito, ujauzito. Mimi hapa. Pengine unijui, naomba ondoka kwanza. Kaunga. Karate panga hapa kuna mtu nataka aondoke humu ndani. Nakuja kuletea hapa utani humu ndani.
Asante.
Utaondoka mambo ya kisana nikwambia baba yako kule ondoka.
Asante maana nimejua sura yako.
Sitaki humu ndani.
Kaka nakuja kaka.
Naomba uondoke.
Vipi wewe unajua kweli mimi nilikuwa nafanya kule nani usafi wewe?
Shetani mkubwa huu naomba aondoke humu.
Eh, hapa shetani.
Si anakuja mambo ya utani utani. Kwanza sura yake, unasema sura. Yaani mimi kwanza nikuulize, huyu na Priya nani mrembo?
Sikiana bro.
Sara pia.
Sara pia mrembo bana wewe.
Na maana ujioni. Tukuletee mira ujioni jinsi. Wewe ni kisura. Kisura tu ni.
Ndio pale bro. Okay.
Kizombi. Naomba ondoka.
Nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru. Lakini kwa taarifa yako, sina mimba au sina lolote. Nitaka kujua tu unanipenda au hunitaki. Lakini nashukuru maana nimeujua kweli. Bye.
Ah, unasema unajua wewe, tulikuwa tunaigiza bana. Igiza kwa